Unayofanya, kipaumbele chako kiko wapi? Maana Yesu alisema tena mwenyewe, asema uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo, kwamba utakapoona nina majumba, nina magari, nina viwanja, nina nini na nini, basi ndio na uzima. Asema hapana, akasema uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Yesu alisema, aliongea baada ya mtu mmoja tena ambaye alimuita mpumbavu. Yesu mwenyewe alimuita mpumbavu. Akasema mtu mmoja alikuwa na hazina yake, akaona hizi hazina zangu ya kuweka vyakula na nini na mali zangu hizi bado ni ndogo, nitavunja hizi ndogo ndogo hizi nitengeneze kubwa, alafu niweke mali humo, vitu humo, alafu nile na kunywa na kufurahi. Ukiona aliyokuwa akiyasema ni hakuna anakozungumza atamfanyia nini Bwana, hakuna anachosema, ila anataka nafsi yake starehe, anataka nafsi yake ifurahi. Yesu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanahitaji roho yako.